Kwa majina naitwa Mohamed Mtutuma, ni msemaji wa mashindano haya ya Tuwe Pamoja Cup yaliyoandaliwa kwenye kata hii ya Vingunguti, mpira wa Chandimu. Sisi kama waandaaji wa mashindano na mimi kama msemaji tunataka kuambia lengo la mashindano yetu moja ni kuelimisha jamii kuhusiana na ukatili wa kijinsia, wazee, vijana, watoto na walemavu. Lakini jambo la pili, kuihamasisha jamii yetu ya Vingunguti kuhusiana na swala zima la ulinzi shirikishi. Lakini jambo la mwisho, tunawahamasisha vijana kuhusiana na swala la ujasiriamali. Tusitegemee tu serikali itafanya moja, itafanya mbili, itafanya tatu. Tunataka jamii inayoishi Vingunguti iepukane na ile hoja kwamba serikali itafanya, serikali itafanya. Ndio maana tunawashirikisha wadau na watu mbalimbali kuja kutoa elimu kuhusiana na swala la ujasiriamali. Na katika mashindano haya tunazo timu 12 na huu ni mzunguko wa kwanza. Na tarehe 14 Mungu akitujalia tutaanza robo fainali ya kwanza, tarehe 15 robo fainali ya pili, tarehe 16 robo fainali ya tatu na tarehe 17 tutamaliza robo fainali, ratiba nyingine ya nusu fainali itaendelea.
Ni mara ngapi labda mashindano haya yanafanyika?
Hii ndio mara yetu ya kwanza na tunafikiria kwenda mbali zaidi. Tumeanza na mchezo huu wa mpira wa miguu, tunafikiria penda kwenda kwa netball, lakini pia tunafikiria kuanzisha mchezo wa karata ili mradi jamii hii inufaike. Sio tunasubiria tu kina Iniesta, kina Messi, lakini tunao kina Messi wengi Vingunguti. Tunao kina Iniesta wengi sana Vingunguti, lakini vipaji hivi haviibuliwi. Kwa hiyo tunamshukuru aliyetusaidia, na mimi kama msemaji niseme tunawashirikisha na tunaomba wadau wengi wa TV, redio na maeneo mengine waje kuangalia burudani hii kutoka kwa Kifigisa ambayo haina utata, haina jambo lolote. Kuna vipaji vikubwa kwenye kata ya Vingunguti lakini havijaibuliwa. Sisi kama Tuwe Pamoja Cup tunaibua hivi vipaji alau watu waweze kujipatia mkate wao kila siku.
Labda kwa nini Vingunguti pekee ambao mmeamua kuanzisha hili shindano hili kwa sasa?
Kama ilivyo utaratibu kwa hali tulionayo ya kiuchumi tumeanza na Vingunguti kwanza.
Matarajio labda?
Matarajio tuende mbele zaidi hasa kiwilaya, kwa sababu huu mchezo wa mpira wa makaratasi wengi wanaudharau, hatuuheshimu. Lakini tunaamini tunaanza na Vingunguti, tutakwenda jimbo, tutakwenda wilaya. Tunaomba wanaotuona waone burudani iliyokuwepo, waone vipaji vilivyokuwepo ili waweze kutusaidia tuende mbali zaidi. Tumeanza na Vingunguti.
Tukushukuru sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Na tupo na the big boss mwenyewe ambaye amewezesha mashindano haya kuweza kufanikiwa siku ya leo, na natamani pia hatuambie anaitwa nani and then atatuambia kwa nini amejitokeza pia kuyadhamini mashindano haya.
Naitwa Jumanne Ali Mgunda, ni mratibu wa mashindano ya Tuwe Pamoja Cup. Baada ya kuona andiko zuri la ndugu yangu Mohamed Mtutuma kwenye mtandao, nikaona yes, good idea. Nikaona idea hii ni nzuri, ngoja nianzishe haya mashindano kama vile mdhamini wa haya mashindano. Kingine nashukuru jeshi la polisi kwa kunilinda na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kunipa ushirikiano muda wote. Naamini baada ya mashindano haya tutaangalia kingine kinachofuata. Kipi bora tutaangalia katika kata yetu ya Vingunguti. Lengo ni kuinua vipaji, na naamini hata hao kina Samatta walitokea huku kwenye mpira huu wa makaratasi, na wengineo wametokea kwenye mpira huu wa makaratasi, na naamini hao wapo kina Samatta. Tuendelee kutufuatilia vyombo vya habari ili tuhakikishe tunajitoa kwenye eneo hili kupeleka eneo lingine.
Na process gani ambazo kabla kudhamini ulizifuata? Yaani baada ya kuona ule waraka wao, ni kitu gani ambacho cha haraka ulikiangalia kuhakikisha shindano hili linafanikiwa?
Kitu ambacho nilichokiona, nilianza kwanza kuona kabla ya kuanzisha mashindano, kwanza nianze na ofisi za serikali ya mtaa kwa ajili ya ushirikiano, maana mwenyekiti ndio mwenye dhamana ya mtaa husika. Lakini mtaa Mtambani nilishindwa kupewa ushirikiano, nikayahamisha yale mashindano na kuyaleta mtaa wa Kombo. Nashukuru mwenyekiti wa mtaa wa Kombo amenipa ushirikiano, na mpaka leo hii bado tunaendelea kushirikiana kwa namna yoyote ile, naamini tunaenda kufanikiwa.
Okay, tutegemee mashindano yajayo yatakuwa ni zaidi ya haya? Au kwamba haya ndo baada ya hapa mtakuwa mmeshamaliza kabisa?
Yatakuwa Baada ya mashindano haya yatakuwa mashindano mengine na yatakuwa bora zaidi ya haya.
Zawadi ni nini tutegemeza hapa kwa mshindi?
Mshindi wa kwanza atapata zawadi ya mbuzi, mshindi wa pili atachukua mpira wa gozi. Timu ambayo itakuwa imeshangilia vizuri na maanisha hamasa Mpaka fainali zawadi yake ni shilingi 30,000 na mfungaji bora atachukua shilingi 10,000.
Okay. Kwa tutegemee mashindano yajayo zawadi zitakuwa ni kubwa zaidi ya hizi.
Zaidi ya hizi. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira na nimeweka hili jambo ili kuinua vipaji, naamini yatakuwa bora zaidi ya haya.
Okay. Na katika mazungumzo ambayo mmezungumzia, tutegemee mashindano yatakuwa yanakuja kila baada ya muda gani?
Hii naamini mwezi wa 9 mashindano yatakuwa yameshakamilika tayari. Kama kutatokea hali yoyote mpaka mwezi wa 9 mashindano haya yameisha.
Okay. Kwa mtu ambaye yuko mbali na haya maeneo, unamhakikishia vipi labda usalama anapotaka kuja kuangalia mpira?
Usalama ni mkubwa, taarifa zimefika kwa OCD Buguruni, zimefika kwa mkuu wa kituo wa Vingunguti, na wote wananipa ushirikiano kwa namna yoyote, na hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa akiwa mbali asogee ili aone radha.
Okay. Sisi tukushukuru sana.
Asante kwa ushirikiano.
Sawa, kwa majina naitwa Ubaka Sharifu maarufu Techno. Umeona? Namna hiyo. Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri. Umeona timu zote zimepambana. Sawa. Sisi Pela Pela FC matarajio yetu kwa kupata pointi 3. Sawa. Sio mbaya, tumepata pointi 1 inatusogeza mbele. Tumefuzu hatua ya kwenda robo finali. Timu yetu ilikuwa imeshinda mchezo uliopita, tulikuwa na pointi 3, tumeongeza pointi 1, tuna pointi 4. Tunaongoza kundi, tushafuzu tayari kwa sababu mechi ni mbili tu. Tushafuzu tayari kwenda robo finali.
Matarajio ni yapi sasa kwenu?
Matarajio yetu ni kuchukua ubingwa huu.
Na mnahisi mtaweza?
Na tutaweza kwa sababu timu yetu ni nzuri na tunaendelea kujipanga zaidi.
Sasa kama leo mmeshindwa, unawezaje kuweza mbeleni?
Hamna, mchezo kwa mchezo huwezi kwa utathmini mchezo unakuwa vipi kwamba utakuja kushinda moja kwa moja au ni vipi, sawa? Unaangalia matokeo ambayo unapata uwanjani, sawa? Tumepinzana na wapinzani wetu ni wazuri. Ni wazuri kwa sababu wao ndio michezo ya kwanza kucheza. Sawa, tumepata pointi 1 inatusogeza mbele.
Na unawaambiaje mashabiki?
Mashabiki kama unavyoona mashabiki wetu hawajapoa. Sawa, mashabiki wetu wapo cash cash kabisa. Kwa hiyo matarajio yetu ni mazuri mbele.
Kwa jina naitwa Sultan Dele. Mchezo kwa kweli ni ulikuwa ni yani kwa upande wetu sisi ulikuwa ni mgumu, lakini tumepata mafanikio kupata matokeo yani kupindua mchezo ndani ya dakika za salama. Tumepata goli moja. Kwa mchezo huu umeisha ni 1-1, tumepata sare. Sisi katika kundi letu huyu tunaocheza naye atakuwa na pointi 4. Alafu sisi tunatakiwa tuje kujitetea katika mchezo huo nani huo tunaokuja kucheza naye ambaye alifungwa 8 na huyu.
Yeah. Mnajipangaje sasa kuhakikisha kwamba yule mbuzi mnambeba nyinyi?
Ndio hivyo, kikubwa tunatakiwa hiyo game inayokuja tushinde.
Na mtaweza kushinda?
Kwa ushindi tunaweza kushinda kwa sababu tumepata matokeo kama hivi, tumepindua meza muda wa dakika za yani la salama kabisa, lakini tumejitahidi kwa kweli.
Unawaambiaje mashabiki sasa?
Mashabiki zangu nawapongeza kwamba sisi tutakuwa pamoja nao vizuri kabisa, hatutavunja nguvu na lazima tushinde.
Tukushukuru sana.
Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.